Heshima na Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima.
Aboshandererebo.
Yeah.
Aboshandarabakoyandera.
Yesu.
Abosha.
Yeah.
Hebu fungua moyo wako, mwambie Baba, ninakuabudu.
Usiyeshindwa.
Fungua tu moyo wako.
Usiyeshindwa.
Mpe Bwana ibada ya moyo wako.
Wewe
Mpe tu ibada ya moyo wako. Mpe Bwana ibada ya
Yesu.
Mwambie haushindwi. Mwambie
Usiyeshindwa.
hata hili utaweza. Mwambie haujawahi
Usiyeshindwa.
Rabo shanderebo.
Wewe ni Mungu. Usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Usiyeshindwa.
Yeah.
Wewe ni Mungu. Usiyeshindwa. Usiyeshindwa.
Ay, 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 ay.
Usiye
Hajawahi kushindwa. Hajawahi kushindwa.
Wewe ni
Rabo shanderebo. Rapakoya Sangirama. Worship Lord.
Usiyeshindwa.
Mwabudu Bwana. Mwabudu Bwana. Mwabudu Bwana.
Usiyeshindwa.
Orisanderebo.
Wewe ni Mungu. Usiyeshindwa. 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 Wewe ni Mungu. Usiye mwita, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Paza sauti mapema. Usiyeshindwa. Wewe ni Mungu. Usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Usiyeshindwa.
Raposhandere.
Usiyeshindwa. Wewe ni
Mwabudu Bwana. Mwabudu Bwana.
Shama. Shama. Shama.
Wash, bro, wash.
Shama. Wewe ni Shama. Shama.
Aboshando robo.
Shama.
Aboshanderebo.
Shama.
Aboshanderebo. Mwabudu Bwana.
Elohim.
Mwabudu Bwana.
Adonai. Shama. Shama. Ita Shama. Shama.
Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yawe ni maombi yako, yawe ni maombi yako, yawe ni maombi yako ndani ya wiki hii, ya kwamba Mungu anapobariki wengine, ya kwamba Mungu anapopita kufungua wengine, na wewe uwe miongoni mwa watakaofunguliwa, uwe miongoni mwa watakaopata neema ya kutoka mahali walipo, ya kutoka mahali walipo. Rakasaka rimasone.
Nyosha mikono yako juu kwa Bwana. Nyosha tu mikono yako mbele za Bwana. Rudia maneno haya, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, e Mungu uliye hai, hili ni ombi ya kwamba jioni ya leo usinipite, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, unapokutana na wengine, e Bwana,
Sema Bwana Yesu. E Mungu uliye hai, hili ni ombi langu ya kwamba jioni ya leo usinipite, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Unapokutana na wengine, e Bwana, ukutane na maisha yangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
na maisha yao kwa damu ya Yesu, jina la Yesu, amen.
Amen. Chapie Bwana makofi ya shangwe, alafu keti kwenye uwepo wa Bwana. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana, na kaka Mbonabucha, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ametupa neema tena na kibali cha kusimama mbele za kwake, na tunatamani tutazame somo letu kwa dakika chache, baadaye tupate nafasi ya kuomba tena. Bwana asifiwe sana. Funika macho yako niombe. Mungu, ninakushukuru kwa neema yako tena na fadhili zako. Asante kwa sababu wewe ni Baba na Mungu kwetu. Tuko mahali hapa ili kula na kunywa mezani pako. Nitumie mtoto wako na mtumishi wako kulisha kundi lako hili, na likapate chakula kisichogoshiwa kitakachowasaidia kwa ajili ya maisha yao. Kamata kinywa changu, e Bwana, nisiongee maneno yangu, bali kinywa changu kitoe neno lako, Mungu uliye hai, kwa ujasiri wote na hekima na ufahamu utokao kwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na somo letu ambalo tunatembea nalo lenye kichwa kinachosema kwa nini mtu aliye na wito ndani yake anapaswa kuwa na neema kubwa ya maombi ili amsaidie kuifikia kesho yake. Na tumepita kwenye vipengele vingi na tukaongozwa na kile kitabu cha Luka sura ya 22 na mstari wa 39 hadi 46. Lakini pia tukaongozwa na kile kitabu cha Waebrania sura ya 5 na ule mstari wa 7. Anazungumza, ukisoma zote hizi mistari anazungumza kitu cha kuomba. Na kwenye ile Waebrania anasema yeye katika siku zile za uhai wake alimtolea yule awezaye kumwokoa. Dua, maombi, Kwa kulia sana, na naendelea kuongea mambo mengine mahali pale, lakini sentensi ya mwisho anasema akasikilizwa kwa vile alivyokuwa mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitamani nirudie kule ambako tumetoka, kwa sababu kuna kipengele leo tunataka tuingie.